الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikiwa leo ni usiku kuamkia tarehe 3 katika mwezi wa Al-Muharram mwaka 1446, tukiendelea katika kitabu chetu Adabu al-Mashi ila Salah, Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, bi sharh fadilati Sheikh al-Alla Abdul Muhsin ibn Hamad al-Abbad hafidhahullah ta'ala. Tulishia katika kauli ya musannif rahimahullah aliposema qauluhu wa yaqulu, katika ukurasa wa 9, wayaqulu, na ndio hapo ama wayaqulu, qauluhu wayaqulu, atasema. Tulizungumzia wakati anapokuwa anakwenda msikitini, atasema Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina alayk wa bihaqqi mamshay hadha fa inni lam akhruj asharra wala batara wala riyaa wala sum'ata kharajtu tiqa sakhatik wa ibtigha mardatik as'aluka an tunqidhani au an tunqidhani min an-nar wa an taghfira li dhunubi jami'a innahu la yaghfiru dhunub illa ant. Tukasema hadithi hii ni dhaifu, ni utaomba dua kama hii. Sheikh hapa sema wal hadithu dhaifun, hadithi hii ni dhaifu. Fi isnadihi Atiyatu ibn Sa'd al-Aufi, Atiyatu ibn Sa'd al-Aufi, katika isnadi yake kuna huyo Atiya kijana cha Sa'd al-Aufi. Qala al-Hafidh fi at-Taqrib, al-Hafidh ibn Hajar asema katika Takrib, saduqun yukhti'u kathira, huni saduq, yani ni kweli lakini anakosea sana. Wa kana shi'ia, na alikuwa huyu ni Shia vile vile mudallisa, alikuwa akifanya tadlis katika masala ya mustalah alhadith, yani alikuwa akisifika na sifa ya tadlis, ima ni tadlis al-isnad ama tadlis al-shuyukh. Sasa hadithi hii mtu akitumia dua kama hii dua ambayo haijathibiti. Wa huwa fi al-musnad al-Imam Ahmad, na hii iko katika musnad Imam Ahmad. Wanzur as-silsila ad-da'ifa lil-Albani rahimahullah, vile vile ukitazama kitabu cha Sheikh Albani as-silsila ad-da'ifa li Sheikh Nasir rahimahullah, utapata pia ameitaja hii ni dhaifu. Sheikh Abbad hafidhahullah ta'ala akasema walau sahha alhadithu, law hadithi ingekuwa ni sahihi, lam yakun fihi jawazi tawashkhas, isingekuwa ni hoja kwa kufaa kujikurubisha kwa watu, li'annahu tawassala bihaqqi sailin, kwa sababu hapa ametaka kujikurubisha kwa haki ya wenye kuomba. Wa huwa alijaba wa min asma'illah almujib, na kuitikiwa katika majina ya Allah ni almujib, wa min sifatihi alijaba. Saa hadithi hii haijathibiti, sasa mtu atasoma dua hii. Qauluhu, neno lake, wayaqulu, atasema Allahumma ij'al fi qalbi nura, ewe Allah jalie katika moyo wangu nuru, wa fi lisani nura, na katika ulimi wangu nuru, waj'al fi basari nura, ijalie katika kuona kwangu nuru, macho yangu, wa an yamini nura, na upande wangu kulia nuru, wa an shimali nura, na upande wa kushoto nuru, wa fawqi nura, na juu yangu nuru, wa tahti nura, na chini yangu nuru. Allahumma a'tini nura, e Mola wangu nipe nuru. Asema hadha dua warada fi duaihi sallallahu alayhi wasallam fi qiyam al-layl, asema dua hii imekuja katika dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akisoma qiyamul layl. Akisoma qiyamul layl usiku, ilikuwa Mtume akisema dua hii. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma fi mabitihi inda khalatihi Maimunata radiyallahu ta'ala anha. Asema hadithi hii ameipokea Imamu Muslim ni Imamu al-Bukhari kwa hadithi Ibn Abbas. Ibn Abbas wakati malazi yake alipolala kwa khalati yake Maimuna, akamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma dua hii. Wa fi lafdhi li Muslimin, na katika matamko ya Muslim, Annahu daa bihadha ad-du'a fi khurujihi ila salati subhi tilka al-layla. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba dua hii wakati alikuwa akitoka kuelekea kwa sala alfajiri kwa usiku ule. Sasa pia vile vile licha ya kiamu leli kuisoma, hata vile vile kwenda zako msikitini pia ni dua mtu atakana asome. Yaqul Sheikh hafidhahullah, waqad ijtama fi sahihi Muslim 12 kalima, hakika imekusanyikana katika sahihi Muslim kalima 12, maneno 12. Hiya Allahumma ij'al fi qalbi nura, ewe Allah jalie katika moyo wangu nuru, wa fi lisani nura, katika ulimi wangu nuru, wa fi sam'i nura, na katika kusikia kwangu nuru, wa fi basari nura, katika kuona kwangu nuru, wa min fawqi nura, na juu yangu nuru, wa min tahti nura, na chini yangu nuru, wa an yamini nura, na upande wangu wa kulia nuru, wa an shimali nura, na upande wa kushoto nuru, wa min baini yadayhi nura, na khalfi nura, na nyuma yangu nuru, waj'al fi nafsi nura, ijalie katika nafsi yangu nuru, wa a'zim li nura, niadhimishie nuru kwangu mimi kuwa kubwa. Hii dua ambayo yatakikaniwa mtu aisome akiwa anakwenda msikitini. Waqad wasafa Allahu kitabahu bi annahu nur. Shaka endelea hafidhu ta'ala sema, na hakika Allah azza wa jalla amekisifia kitabu chake kuwa kina nuru. Qala ta'ala, Allah azza wa jalla asema, wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina, vile vile tulikuletea ufunuo kwako wewe roho inayotoka kwa kwetu sisi, inayotoka katika maamrisho yetu. Sasa ruha ndio hiyo Qur'ani imesifiwa nur, wahi. Ma kunta tadri mal kitabu wala iman, hukuwa wewe unajua kuandika na kusoma. Allah azza wa jalla asema katika sura hii wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina, namna hivi tumekufunilia Qur'ani kwa amri yetu. Ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, yani ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani ni nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah mwambie ilikuwa hujui kitabu ni nini, imani ni nini. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, lakini tumekifanya kuwa ni nuru ambayo kwayo tunamuongoza tunayemtaka katika waja wetu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe unawaongoa kwenye njia iliyonyooka. Allah tafsir Baghawi yasema wakadhalika ay kama auhaina ila sairi rusulina, kama tulivyoletea wahi wale mitume waliobakia. Ma kunta tadri ay qabla alwahi, kabla hujapewa wahi. Mal kitabu wala aliman, yani sharai aliman, zile sheria zile za imani, wa maalimahu, na nembo zake. Na kuonyesha wazi kuwa Allah azza wa jalla hii neema alimneemesha mtume azza wa jalla. Mtume mwanzo alikuwa hajui, kisha Allah alimfundisha mtume, kinyume na masufi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui kitu, Allah akamfundisha ndio akajua. Hakuzaliwa mtume kayajua, hakuzaliwa kayajua. Kila mtu alizaliwa alikuwa hajui kitu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile alizaliwa alikuwa hajui, Allah akamneemesha, akamkhitari, akamchagua mtume. Lakini si ule utume hati aliujua yeye mwenyewe. Ni Allah azza wa jalla, kwa sababu mwenye kumletea mtu manufaa ni Allah, wala si mtu. Kwa mfano akazungumza akajikuta labda yuaswali yuafunga, akaona kwati yeye ndio ule kusali kwake ndio atasema vipi? Waona, mtu akiwa mwema ni Allah, si wewe ati ndio wewe una nini, una chochote, ni Allah amekujalia. Ndio vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah mwenyewe ndio nini alimchagua kwa umma huu, akamchagua kwa umma huu kwa ndio atakuwa ni mtume wake yule toka yozaliwa, kabla hajazaliwa Allah azza wa jalla, kabla hata hajaumbwa Adam, Allah azza wa jalla anajua kuwa mtume wa mwisho atakuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile wasafa nabiyahu bidhalika faqala, vile vile Allah azza wa jalla akamsifia mtume wake aliposema katika suratul Ahzab, Allah azza wa jalla akamsifu mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi tunatakana tumsifu kama vile Allah alivyomsifu mtume. Tusiongeze mambo yetu tukatia chumvi nyingi isiyokuwa na maana. Wakati mwingine tutajitahidi katika ushirikina, tutajifanya tumpenda mtume zaidi, bali ndio sasa tufanya madhambi. Allah azza wa jalla sema, ya ayuha nabiyyu, ewe mtume, ewe nabii, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hakika yetu sisi tumekutuma uwe ni shahidi na mbashiri na muonyaji. Tafsir al-Baghawi asema qawluhu azza wa jalla ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ay shahidan lirrusuli bitabligh, umekuwa ni ushahidi kwa mitume katika kufikisha, wa mubashiran liman amana biljanna, na kuwapatia bishara nzuri kwa wale walioamini watapata pepo, wa nadhira liman kadhaba biayatina binnar, na wale waliokadhibisha aya zetu watachomwa na moto. Kisha Allah azza wa jalla kaendelea, wadaiyan ila Allah biidhnihi, na wewe ni mlinganizi katika njia yake Allah azza wa jalla, ay ila tauhidihi wa ta'atihi, kama al-Baghawi aliposema, katika kumpokesha yeye Allah na kumtii Allah, biidhnihi, biamrihi, kwa amri yake Allah, wa sirajan munira, na taa ile yenye kutoa nuru, na taa yenye kutoa nuru. Al-Baghawi rahimahullah ta'ala sema samahu siraja li'annahu yuhda bihi, li'annahu yuhtada bihi, samahu siraja li'annahu yuhtada bihi, kama vile siraji ile inayotoa mwangaza wakati wa kiza. Kasiraji yustadau bihi fi dhulma. Fa hivi ndivyo alivyokuwa mtume alayhi salatu wassalam, na sisi tutakana tuwe hivi hivi pia, tuwe ni dai wanufaisha watu wala hudhuru watu. Wa nuru Qur'ani, na nuru wa Qur'ani, wa rasul, kuna nuru wa nuru Qur'an, kuna nuru wa Qur'ani, wa rasul nuru hidayah wa tawfiq, kuna nuru mtume ni nuru ya kuongoka na kuwafikishwa. Wal muslim, na muislamu, yad'u bihadha ad-du'ai, anaomba dua hii, liyadhfara binuri alhidaya, ili apate nuru ya kuongoka, fi qalbihi, katika moyo wake, wa hawasihi, na hisia zake, hisia kuona, kusikia, kuzungumza, kushika, wa fima yuhitu bihi, na yale yenye kumzunguka okay, kama katika dua. Fayakunu ala istiqamati, anakuwa katika utengeefu, istiqama, wahtidai, na kuongoka. Fayakunu qalbuhu mustaniran binuri al-imani wal khashya wal inaba wa ghairiha min a'mal alqulub, yani inakuwa moyo wake ni wenye kutoa nuru, nuru ya imani, nuru ya kumwogopa Allah, nuru ya kurudi kwa Allah azza wa jalla, na si kwa haya katika matendo ya nyoyo. Wayakunu basaruhu, na inakuwa macho yake dha nurin, yana nuru pia, wa hidayati, na kuongoka. La yanzur bihi illa ila ma ahalla Allah, hatazami isipokuwa katika yale mambo Allah aliyohalalisha. Wakadha sam'u, vile vile kusikia kwake, la yasma'u illa ma huwa halal, hasikii isipokuwa jambo la halali. Wala yatakallam billisan illa bima huwa sa'ighun, na hazungumzi katika ulimi, kutumia ulimi wake isipokuwa katika mambo yenye kufaa. Tuelewana mambo yenye kufaa. Fataghmuru anwarul hidayah, itakuwa ni yenye kuenea Zile nuru za kuongoka, qalbahu, moyo wake, wa hawasahu, na hisia zake, watuhitu bihi, zitamzingira kumzunguka, min jamii jihatihi, kwa pande zote. Watuhitu bihi, itakuwa yenye kumzunguka, min jamii jihatihi, kwa pande zote. Umeelewana sasa? Hii dua ni muhimu sana, hii dua ambayo mtu akaisoma anaandikiwa thawabu nyingi sana. Inakuja katika matamko mengi, na sasa mtu akiwa na Hisnul Muslim, Hisnul Muslim ile ipo dua kama ilivyokuja Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa min fawqi nura wa min tahti nura wa an yamini nura wa an shimali nura wa min amami nura wa min khalfi nura waj'al fi nafsi nura wa a'zim li nura wa'azzim li nura waj'al li nura waj'alni nura Allahumma a'tini nura waj'al fi 'asabi nura wa fi lahmi nura wa fi dami nura wa fi sha'ri nura wa fi bashari nura, ngozi. Ni dua muhimu sana mtu kuisoma. Ina ziada nyingi. Lakini hii ama hii hapa atosheleza mtu akawa anahifadhi, alhamdulillah. Ndani kwa wazi. Sio tuajilia tu msikitini tu, tutapiga mbinja, tuzungumza si Manchester na Chelsea tatu bila. Kana mtu akija msikitini ajishughulishe na adhkar. Kalivyozungumza ajishughulishe na adhkari, kwa sababu vile kutoka kwake kuja msikitini anaandikiwa yuko katika swala. Sasa si jambo zuri unakuja msikitini unashughulika na mambo ya dunia. Iko wazi. Qauluhu, qauli ya musannif rahimahullah Sheikh Muhammad Abdul Wahhab asema fa idha dakhala almasjid istuhibba lahu, pindi atakapoingia msikitini itapendekezwa kwake yeye, istuhibba lahu an yuqaddima rijlahu liyumna, tupendekezwa kwake yeye akiingia msikitini atangulize mguu wake wa kulia. Akiingia msikitini atangulize mguu wake wa kulia. Wayaqulu, aseme bismillah, aseme bismillah, bismillahi alazim, kwa jina lake Allah mwenye kuadhimisha, wa biwajhi alkarim, na kwa uso wake uliokuwa na ukarimu, wa bisultanihi alqadim, na ufalme wake wa kale, minashaitani rajim, kutokamana na shaitani aliyelaaniwa aliyefukuzwa kutoka rehema za Allah. Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma ighfir li dhunubi, e Mola wangu nisamehe madhambi yangu, waftah li abwaba rahmatik, nifungulie kwangu mimi milango ya rehema zako. Hii ndipo atakapokuwa ni mwenye kuingia. Wa inda khurujihi, na wakati wa kutoka kwake, yuqaddim rijlahu al-yusra, atatanguliza mguu wake wa kushoto. Wa yaqulu, atasema Allahumma atasema, wa yaqulu, atasema waftah li abwaba fadlik, nifungulie kwangu mimi milango ya fadla yako. Yaqulu Sheikh Abbad hafidhahullah ta'ala, qala an-Nawawi rahimahullah fi sharh sahih Muslim, amesema Imam Nawawi rahimahullah ta'ala katika kusherehesha Sahih Muslim. Imam Nawawi amesherehesha kitabu hiki Sahih Muslim. Qala, sema maanahu, maana yake qaidatu shar'i almustamirra, asema msingi wa sheria wenye kuendelea, istihbabu albidaa bilyamin, imependekezwa kuanza kutumia sehemu za kulia, fi kulli ma kana min babi takrimi wa tazyin, katika kile ambalo liko katika mlango wa kukirimiwa na kupambwa. Sa mtu katika mambo yake yote imependekezwa albudaa bilyamin, kuanza na sehemu ya kulia katika vitu vizuri, kuvaa nguo, kuvaa kiatu, kuvaa pete, Kuvaa saa tuseme kama za uvaa kama kulia, ingia msikitini na mambo ya kujipamba. Hata mtu atakunyoa nywele zako uanze upande wa kulia, kuchana nywele unaanza upande wa kulia. Qala wama kana bididdiha au wama kana bididdihima istuhibba fihi tayasur. Wama kana bididdihima, na itakapokuwa kinyume chake, istuhibba fihi tayasur, imependekezwa kuanzia na kushoto, kujitambisha chooni utumia mkono wa kushoto, kushika uchafu atumie upande wa kushoto. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi Bukhari wa Muslim na Muslim, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, asema Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam, yujibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ikimpendeza kwake sehemu ya kulia wakati wa kuvaa viatu, kuchana nywele na usafi wake na katika mambo yake yote. Tuelewana? Sasa kama situigi jambo hilo. Warawa al-Hakimu fi al-Mustadrak, Hakim akapokea katika Mustadrak mjeledi wa kwanza safha ya 218, asema an Anas radiyallahu ta'ala anhu annahu kana yaqul, Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu akisema, min as-sunnati idha dakhalta al-masjida an tabda birijlika al-yumna, ni katika sunna utakapoingia msikitini anza kutumia mguu wako wa kulia. Wa idha kharajta, na utakapotoka, an tabda birijlika al-yusra, utumie mguu wako wa kushoto. Ukiingia waingia na kulia, ukitoka watoka na kushoto. Lakini masikitiko makubwa, jambo hili hatuzingatii sisi, hatuzingatii. Kuna watu wanaingia msikitini kama anavyoingia chooni, kila siku anaingia na kushoto. Kwa sababu nini? Twashughulika na dunia sana. Unaona tatu bila bana, penalty kwenda kila siku aingia hivyo. Alafu kule chooni kule watakana uanze na kushoto, waingia na kulia. Unaona? Sasa ile sunna ya chooni kuileta msikitini na ya msikitini kuipeleka chooni. Hizi ni thawabu twazikosa, thawabu nyingi sana twazikosa kwa kushughulika na dunia. Haya mambo tatu bila, haya ndio nini sasa? Wajishughulisha na mambo ya dunia mpaka wasahau jambo la kheri. Waqala hadha hadithun sahihun, hadithi ni sahih ala sharti Muslim wa wafaqahu adh-Dhahabi, Dhahabi akamwafiqa katika kauli hii. Wa qawlu sahabi, na kauli ya sahaba akisema mina sunnati kadha, sahaba akisema mina sunnati kadha, hii ni katika sunna, maana yake nini? Lahu hukmu rafi, hii ina hukmu ya kuwa ni kama kauli ya mtume, ni marfu, kwa sababu haiwezekani sahaba aseme jambo hili isipokuwa ni mtume amelifundisha. Sasa mina sunnati kadha, hii ni vile vile ina hukumu ya rafu na maneno ya mtume sasa. Kisha akasema Sheikh Abbad hafidhahullah ta'ala akasema wa taqdimu rijli yumna inda dukhuli almasjid wa ta'khiruha inda alkhuruji minhu fihi kathratu nasibiha fil masjid. Asema kutanguliza mguu wa kulia wakati wa kuingia msikitini na kuuchelewesha wakati wa kutoka, ndani yake kuna nini? Kuna fungu la thawabu ambalo mtu analipata katika msikiti. Liannaha awwalu ma yadkhulu fihi wa akhiru ma yakhruju minhu, kwa sababu ni ya kwanza ambayo anaingia nayo na ni ya mwisho anayotokea nayo. So ukiingia nayo andika thawabu, ukitoka ukiichelewesha pia waandikiwa thawabu. Sasa tulizingatie hilo jambo. Inawezekana mtu ikawa ingia msikitini kila wakati, kama sisi tuko hapa kila wakati uingia msikitini watoka waingie. Hii sunna mtu aitekeleze kabla hajaingia. Naingia msikitini nifanye nini? Thaniyan akasema hapa rawa Muslimun fi sahihihi, amepokea Imam Muslim katika sahihi yake, an Abi Humaid au Abi Usaid qala, ni shaka ya mpokeaji, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukumul masjid faliyakul, pindi atakapoingia mmoja wenu msikitini Aseme Allahumma ftah li abwaba rahmatik, ewe Mola wangu nifungulie milango ya rahma yako. Wa idha kharaja falyakul, na anapotoka aseme Allahumma inni as'aluka min fadlik, Mola wangu mimi nakuomba fadhila zako. Hii pia ni dua ambao mtu atakana aisome. Hatusomi, ndio hivyo, watu wengi wasomi. Mtu wengi na simu msikitini, ndani msikitini mtu wengi na simu au story tu, mtu wengi msikitini, ona hata wasomi. Basi atakafika hapo basi tusome dua, tuingia. Warawa Abu Dauda fi sunanihi, Abu Dauda akapokea katika sunani yake bi isnadin hasan, kwa isnadi iliyokuwa nzuri, an Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu ta'ala anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان إذا دخل المسجد. هو عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما أسمى apokea kwa Mtume صلى الله عليه وسلم alipokuwa Mtume akiingia msikitini, qala, alikuwa akisema a'udhu billahi al-azim, alikuwa akisema nataka hifadha kwa Allah, Allah aliyekuwa mkubwa mwenye kuadhimisha, wa biwajhi al-karim, na uso wake uliokuwa na ukarimu uliokirimiwa, wa sultanihi alqadim, na ufalme wake wa Allah wa kale, minashaitani rajim, kutokana na sheitani aliyefukuzwa na rehema zake Allah, alilaaniwa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema dua hii. Yakulu Sheikh Hafidhahullah Ta'ala sema wa amma at-tasmiyatu was-salatu was-salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqad jaat 'inda Ibn Sunni fi amali al-yawmi wal-layla. Asema ama kusema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, hii imekuja kwa Ibn Sunni ala kitabu chake Amali al-yawmi wal-layla, utapata hiyo. An Anas radiyallahu ta'ala anhu wa 'inda Ismail al-Qadi fi fadli as-salati ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na vile vile kwa Ismail al-Qadhi utapata ubora wa kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam an Fatimata radiyallahu ta'ala anha. Wa fi sunan at-Tirmidhi dhikru as-salati was-salam duna at-tasmiya. Ukirudi katika Sunan at-Tirmidhi ya al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahimahullah utapata kutajwa kumswalia Mtume na kumsalimia pasi na kutoa salamu. Yakulu Sheikh Abdullah Ta'ala sema wa huwa yuqawi ba'daha ba'da, asema inatilia nguvu baadhi yake kwa baadhi, wayatabayanu min majmu'i hadhihi alahadith, na inakuwa wazi kubainika kwa mkusanyiko wa hadithi hizi, annahu yaqulu inda dukhuli almasjid, alikuwa Mtume akisema wakati wa kuingia msikitini, bismillahi allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Yeye Mtume mwenyewe akasema bismillah allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Mtume pia alikuwa akijiswalia kabla katika swala, alikuwa akijiswalia a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim allahumma iftah li abwaba rahmatik. Wa amma dhikru al-maghfira, ama kusema maghfira Allah kusamehe, faqad jaa inda at-Tirmidhi fi al-hadith al-mushari ilayhi qariba. Ama kutaja maghfira imekuja kwa Tirmidhi rahimahullah katika hadithi iliyoashiriwa kwaye hivi karibuni, punde hivi karibuni. Wa isnaduhu dha'ifun, isnadi yake ni dhaifu, fahiya ghairu thabita, haijathibiti. Nadhani kwa yakulu Sheikh Hafidhullah Ta'ala, aendelea Sheikh Abbad asema qala shaykhuna ash-Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah fi mansakihi, asema amesema shekhe wangu, amesema shekhe wetu Al-Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah. Sheikh Abbadi amefundishwa na Ibn Baz, sasa ananukuu kwa shekhe wake, na hii ni katika amana ya elimu, hii ni katika adabu ya elimu. Ikiwa umepata faida kwa mtu lazima utaje jina lake. Katika adabu ya kielimu na baraka ya ilmu ni mtu, ikiwa umepata faida kwa mtu lazima utaje jina lake, kama hapa alivyosema qala sheikhuna ash-Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, ambaye shekhe wake, Fi mansakihi, katika kitabu chake cha Manasik al-Hajj asema fa idha wasala ila al-masjid al-haram, mtu atakapofika katika msikiti wa haram Makka, sunna lahu taqdim rijlihi al-yumna, imewekwa sunna kwake kutanguliza mguu wake wa kulia. Wayaqulu, aseme bismillahi, ingia msikitini aseme bismillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi, na sala na salamu juu ya mtume wa Allah. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadir min ash-shaytani ar-rajim, Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Kiingia wasoma hivi. Wayakulu dhalika inda dukhuli sa'ir al-masajid, na anasema hivi atakapoingia katika misikiti yote iliyobakia. Walaysa lidukhuli al-masjid al-haram dhikrun yakhussuhu thabitun 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa alam fima a'lam. Asema wala hakuna kuingia katika msikiti wa Makka kuwa kuna dhikri maalumu ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale anayojua. Ile ile unasoma kule ndio misikiti yote. Sio ukienda Makka ati kuna dua maalum wasoma, ukienda Madina kadha, ukienda kule Jerusalem kadha, la, ni ile ile unayosoma ndio hii katika misikiti yote, sawa ni msikiti au ni musalla. Sasa mtu akiingia msikitini asisahau atangulize mguu wake kulia, kisha aseme bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah, Allahumma, yani a'udhu billahi al-azim, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim, Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Wanasaba inda dukhuli al-masjid, ikawa ni munasaba kutajwa wakati wa kuingia msikitini suala Allahi arrahma, suala Allahi rahma ni kumwomba Allah rehma, li'annahu inma jaa ilayhi yarju rahmatallahi wa thawabahu wa jazaahu, kwa sababu amekuja msikitini anatarajia rehma yake Allah na thawabu zake Allah na malipo yake Allah. Anatarajia mtu apate rahma, apate thawabu na apate ujira. Wanasaba inda khurujihi minhu suala Allahi min fadlihi, na imenasibu wakati kutoka msikitini kumwomba Allah ampe fadhila zake. Li'annahu bi khurujihi minhu yarju fadla Allahi wa rizqahu, kwa sababu kutoka kwake msikitini anatarajia fadhila yake Allah na riziki yake Allah. Kama jaa fi surati al-Jum'a an-nahyu an bai'i ba'da al-adhan lil-Jum'a, kama ilivyokuja katika siku ya Ijumaa ukatazwa mtu kuuza baada ya adhana ya Ijumaa. Ikiadhini ile adhana ambayo khatibu ashasimama juu ya mimbar pale, hairuhusi mtu kuuza. Wa udhina baada al-faraghi minha, na ikekwa tukaruhusiwa baada ya kumaliza Ijumaa, basi yaruhusiwa watu kufanya biashara. Fil intishari fil ardi wabtighai min fadlillah, yani katika kutawanyika katika ardhi na kutafuta fadhila zake Allah azza wa jalla. Qala Allah azza wa jalla, Allah azza wa jalla asema katika sura al-Jumaa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay', enyi mlioamini, itakapoadhiniwa sala ya siku ya Ijumaa, nendeni kwa upesi kwenye kumtaja Allah, kwenye katika dhikri ya Allah azza wa jalla, na wacheni biashara. Dhalikum khair, hilo ni bora kwenu nyinyi. Dhalikum khair lakum in kuntum ta'lamun. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni bora kwenu nyinyi ikiwa kweli nyinyi mnajua jambo hilo. Baadhi ya maulama wengine wanasema fasau ila dhikrillah, famdu ilayhi, nendeni, wa'malu lahu, na mulifanyie kazi hilo. Asema walaysa almuradu min as-sa'i al-isra, Asema sio makusudio ya kwenda hapa ni kwenda mbio. Wa innamal muradu minha al-amalu wal-fi'lu, ni kufanyia kazi na kutenda. Sasa hapa kwa nendeni, fas'au, nendeni na mlifanyie kazi jambo hilo. Ndani kwanza fas'au famdu wadharu bei utruku, acheni hizo biashara zenu na kuuziana huku na huku. Dhalikum khairun lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa kweli mnajua. Kisha Allah azza wa jalla akasema fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi. Fa idha qudiyati salah, pindi sala itakapomalizika, itakapokisha sala, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi. Wabtaghu min fadlillah, wabtaghu min fadlillah, tafuteni kutokamana na fadla zake Allah azza wa jalla. Wadhkuru llaha kathira, mtajeni Allah kwa wingi. La'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa. Kisha Al-Baghawi tafsiri yake asema hii fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi, ay idha furigha min as-salah, sala itakapokwisha, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, litijara watasarrufi fi hawaijikum, katika biashara na kwenda katika mambo yenu ya haja. Qauluhu, neno lake, wa idha dakhala almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na atakapoingia msikitini asiketi mpaka asali rakaa mbili, kwa kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa mtu akiingia msikitini haruhusiwi kuketi mpaka asali rakaa mbili, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema idha dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, pindi atakapoingia mmoja wenu msikitini asiketi mpaka asali rakaa mbili. Yakulu Sheikh Abbad hafidhahu ta'ala, yadullu lidhalika qawluhu sallallahu alayhi wasallam, inafahamisha hilo kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjid, pindi atakapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis, asiketi, hatta yusalli rak'atayn, mpaka asali rakaa mbili. Rawahu al-Bukhari wal lafdhu lahu, hadithi hii imepokea Imam Bukhari na matamko yake, wa Muslim, na Muslim vile amepokea, an Abi Qatada radiyallahu anhu, kwa hadithi ya Abi Qatada radiyallahu ta'ala anhu. Sheikh asema wa mafhuma lirak'ataini min haythu ziyada, asema wala haifahamiki kwa hizi rakaa mbili kwa upande wa kuzidisha, wala haifahamiki kwa hizi rakaa mbili katika upande wa kuzidisha. Maana yake nini? Falahu an yusallia fawqahuma ma sha, inafaa kwake kuswali zaidi ya hizi anazozitaka. Tumeelewana? Sio ameingia msikitini asali rakaa mbili alafu akatulia. Haifahamishi hivyo hadithi. Yuweza akaingia msikitini akasali rakaa mbili na akaendelea kusali rakaa mbili. Walaysa lahu an yusalli aqalla minhuma, lakini hafai kwake kuswali chini ya hizo rakaa mbili. Fala akaingia msikitini akasali rakaa moja, ni rakaa mbili. Li'annahu la yutatawwa'u biaqalla min rak'atayn, kwa sababu haisaliwi sunna kwa chini ya rakaa mbili, hakuna sunna hiyo. Wayuqalu lahuma tahiyat almasjid, vile vile inahitajwa ni tahiyat almasjid, kuwa mkuu wa msikiti. Wa dhahaba ba'du ahli alilmi ila al-ityan bihima fi jamii al-awqat, wakenda baadhi ya wanachuoni katika kuileta hizi rakaa mbili za tahiyat almasjid katika nyakati zote. Kuna baadhi ya ahli ilmi wakasema kuwa nyakati zote lazima tahiyatul masjid uilete. Nyakati ziko mbili, kuna nyakati za ruhusiwa kuswali na kuna nyakati haziruhusiwi. Sasa kasema zote lazima uilete, hata fi awqati nahi, hata vile vile katika wakati wa makatazo. Liumumi hadha alhadith, Kwa kuenea hadithi hii. So akasema pia katika makatazo utaswali vile vile. Wa dhahaba ba'dhum, wakienda baadhi ya wanachuoni ila adami al-itiyani bihima, wakasema kuwa ni kutozileta hizo rakaa mbili katika nini? Katika nyakati zilizokatazwa, min ba'di salati al-asri hatta al-ghurub, baada ya sala al-asiri mpaka jua kuzama. Sasa kuna kauli mbili za wanachuoni. Kauli ya kwanza, kwa mfano umeingia baada ya salati al-asri msikitini, labda umeagana na mtu mkutani msikitini, wewe ukaja watu washamaliza swala alasiri. Sasa kauli ya kwanza ni lazima uswali. Kauli ya pili asihuswali kwa sababu ni wakati uliokatazwa kuswali, kwa sababu mpaka jua lizame. Wa min ba'di salati al-fajri hatta tatlu'a ash-shams, na baada ya sala alfajiri mpaka jua kuchomoza. Hii pia ni wakati wa pili uliokatazwa. Lakini kwa mtu aliyopitiwa na swala alfajiri ataiswali. Sasa utaswali saa mbili, hakuna mambo saa mbili, utaswali pale pale. Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuenea kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la salata baada salati al-asri hatta taghruba ash-shams, hakuna sala baada ya sala al-asiri mpaka jua litakapozama. Wala salata baada salati al-fajri hatta tatlu'a ash-shams, wala hakuna sala baada ya sala al-fajiri mpaka jua kuchomoza. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Qala al-Sheikh al-Abbad hafidhahullah ta'ala wa man tarajjaha indahu ahadu al-qawlayn akhadha bihi, asema na yule ambaye itakaokuwa na nguvu moja katika kauli hizi mbili aichukue. Tuelewana? Kauli hizi moja aichukue, iwe ni kauli ambao anasali wakati wote au ni kauli ambayo wakati kuswali wa makatazo anaacha kuswali. Wal amru fi dhalika wasi, na jambo hili katika hilo lina ukunjufu. Fala yunkar ala man salla wa ala man jalas, wala hata pingwa yule atakayeswali na yule atakayeketi. Kwa mfano mtu akaingia msikitini alasiri alafu akaketi, akiulizwa akasema Mtume amekataza kuswali wakati huu, tumwache. Na yule ambaye atakayeswali pia hatumlaumu, lakini tunasema aula zaidi mtu aswali, zaidi mtu aswali. Jambo hili ndio limfanyisha nani? Ibn Hazm atafute elimu Al-Andalus. Jambo hili aliingia msikitini akaketi, alafu akamwambia mbona uketi? Na Mtume anasema bana, atakapoingia mmoja wenu msikitini aswali, mbona uketi? Basi nyingine akaingia akaswali, mbona uswali? Mtume akataza jambo hili, akasema wacha nitafute elimu. Rahimahullah ta'ala. Sisi tutakosolewa mangapi tusome? Shaambia hivi na hivi, ndio usome, hutaki kusoma. Wala matatizo haya. Tuna ushabiki tu ndio tuko nao, shabiki kama wale wa Yanga na Simba, ndio hivyo. Asema wa idha dakhala baada al-adhan, natakapoingia msikitini baada ya adhana. Hapa tazungumza atakapoingia msikitini baada ya adhana, fa innahu yajma'u baina ar-ratibati wa tahiyat al-masjid, fa innahu yajma'u baina ar-ratibati wa tahiyat al-masjid. Atakapoingia msikitini basi yeye ataikusanya baina ar-ratiba wa tahiyat al-masjid, na ile tahiyat al-masjid. Wala yahtaju an yusalli ar-ratiba ala hida wa tahiyya ala hida, wala hatahitaji asali ratiba kwa upande fulani ala na tahiyya kwa upande fulani, li'annahu biadaihi ratiba hasalahu biha tahiyat al-masjid, kwa sababu kwa kutekeleza ile ratiba ishapatikaniwa pia tahiyat al-masjid. Na hapa pana masala. Kwa mfano umeingia msikitini huku swali nyumbani kablia ya alfajiri, swali nyumbani, kwa sababu mimi nitaiswali msikitini. So ukiingia msikitini pale kuna baadhi ya watu wengine wanaswali mwanzo tahiyat masjid alafu kablia. Sheikh hapo ngana kauli kuwa utaiswali moja, ile kablia ya alfajiri ukiswali ndio tahiyat masjid ushaipata pia. Tosha, tulia. Allahumma labda iwe sala ina rakaa zaidi, kwa mfano kama dhuhuri, kabla dhuhuri kuna rakaa 4. Hayo masala mengine sasa tabiri utainuka tena utasali mbili, lakini kama ni alfajiri ile unayoswali ile kablia yatosheleza na tahiyatul masjid. Qauluhu, neno lake musannif rahimahullah Sheikh Muhammad Abdul Wahhab asema wayashtaghil bidhikri llahi, atajishughulisha katika kumtaja Allah azza wa jalla, au yaskut, au anyamaze. Ingia msikitini atakana amtaje Allah azza wa jalla ama anyamaze. Wala yakhudhu fi hadithi dunya, wala Asizungumze katika mambo ya dunia, katika hadithi za ulimwengu. Asizungumze katika hadithi za ulimwengu, maneno ya ulimwengu. Kama wameingia na msikiti, Chelsea bado ya mtu mbili wale, tutaki mchezo bana. Chelsea imeingia vipi ndani ya msikiti? Famadama kadhalika, ikiwa muda yuko hivyo, fahuwa fi sala, yuko katika sala. Ona, hata kama sala haijakimia yuko katika sala. Wal malaika tastaghfir lahu, na malaika wanamuombea istighfar, Allahumma fil lahu, Allah msamehe huyu bwana. Lakini ikiwa zungumzo wa dunia hupati huyu dua kwa malaika. Asema lakini imewekwa sharti, ma lam yu'dhi au yuhdith, muda wa kuwa si mwenye kuudhi watu au kutanguka na udhuu. Tuelewana sasa? Kaingia msikitini waudhi watu, vuta sigara, harufu yako mbovu kabisa. Watia watu vimafua hapo na kukohoa, au mtu anakula vitunguu, vitunguu maji, vitunguu somo, licha kuwa ni dawa, lakini mtu asije msikitini avile baada ya ishai kule avile mpaka anguke nao shauri zake. Tena kuja msikitini bwana, piga vitunguu bana, tena kachumbari. Tukwambia kachumbari si mboga, lakini mboga bora kachumbari. Ndio hivyo, si mboga lakini bora kachumbari. Au kachumbari mboga. Kachumbari si mboga lakini bora kachumbari, lazima tupo bwana. Naam. Na imamu furahi bwana. Kwa zamani watapiga kachumbari na viboma vya unga, si vile kwenda vipi? Vilisaidia vile viboma vile. Viboma vya unga pale Cobra pale kwa Mzee Hamisi, mzee imamu ya mjue. Watu walikuwa kijazana hapo. Karibu na kwa mtumwa hapo. Viboma tu. Piga chadala kile, piga sima nyingi hapo. Haya. Asema wa idha dakhala almuslimu almasjida, pindi muislamu atakapoingia msikitini, fa innahu baada adai ratiba au tahiyati almasjid, hakika baada kutekeleza ratiba kama ile swala labda ina kablia, kablia inaingia katika swala gani? Swala kama ya alfajiri, adhuhuri, magharibi, adhuhuri na basi alfajiri na adhuhuri ndio zina kablia, ama zilizobakia nyingine ni baadia. Au tahiyatul masjid, au tahiyatul masjid mathalan ameingia saizi ishai, ishai haina kablia, ina baadia. Au ameingia magharibi, magharibi ina baadia, haina kablia. Wala kaingia pale, asema yakunu mushtaghilan biqira'ati alquran, atakana akimaliza zile swala zake ajishughulishe na kusoma Qur'ani msikitini, wa dhikri wa duai, vile vile amtaje Allah, alete dua. Wala yushghil nafsahu fi umuri dunya, asijishughulishe nafsi yake katika mambo ya dunia. Mtihani ni jambo wewe, hata paka maustadhi mtihani, mtu ndani ya msikiti afungua YouTube. Angalia, fika nyumbani huko utaangalia vizuri, lakini atakuangalia KTN hapo, angalia vizuri, tukosa fadhila hizi. Jishughulishe na Qur'ani. La basi, hapana ubaya ikawa sikiza kauli ya mwanachuoni, alim, fatwa fulani wasoma, ni katika ni ibada ile. Li'annahu wa huwa fil masjid, yuko katika msikiti, fi salati, yuko katika sala. Wa man kana fi sala la yashtaghil bi shay'in siwaha, yule atakayekuwa katika sala haishughulishi na kitu kingine isiyokuwa hiyo swala. Wa mara qariba, asema imetupitia sisi karibuni, inda dhikri muqarabati alkhuta ila almasjid, wakati wa kutaja zile hatua ambazo mtu anakwenda nazo msikitini, ile hatua kipiga moja mbili almasjid. Hadith Abi Huraira, ni hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Wa fihi Abu Huraira radiyallahu ta'ala anasema kwa Mtume, fa idha salla, mtu atakaposwali, asipoingia msikitini akaswali, lam tazal almalaika tusalli alayhi, hawataacha malaika kumwombea dua huyu bwana, maadama fi musallah, muda wa kuwa yuko katika swala yake. Dua yake nini? Allahumma salli alayhi, Allahumma arhamhu. Ona malaika, ya Allah msamehe huyu, Allah mrehemu huyu. Wala yazalu ahadukum, hatoacha mmoja wenu, fi salatin, katika sala, mantadhara sala, muda wa kuwa anaisubiri sala. Sasa si mchezo wewe, kwa uko msikitini pale unaleta fikra zako. Kuna wengine wanaingia msikitini mapema, saa 10 kwa msikitini, Leta adhkari, huyu anaandikiwa thawabu, malaika anamwombea dua huyu. Warada fi baadhi alfadhihi, wa warada, na imekuja fi baadhi alfadhi, katika baadhi ya matamko yake, ma lam yu'dhi au yuhdith, muda wa kuwa si mwenye kuudhi watu wala kutanguka na udhu. Fadalla alhadith, kafahamisha hadithi, ala annahu fi salati, yuko katika sala, maadama yantadhiru sala, muda wa kuwa anaisubiri sala na kuingojea sala. Wadalla, imefahamisha aidha ala annahu ba'da salati fi salah, baada sala bado yuko katika sala, ma lam yu'dhi au yuhdith, muda wa kuwa si mwenye kuudhi watu wala kutanguka na udhu. Wal maana, na maana ma lam yu'dhi ahada minan nas, ni yule ambaye asiwaudhi yoyote katika watu, biqaulihi, kwa maneno yake, au fi'lihi, au kitendo. Inawezekana akawa zungumzi lakini anafanya vitendo kuudhi watu. Labda ametoka amemwona mtu ndio kutawadha akampiga ngwala, umeudhi mtu, au kamsukuma. Labda mtu mwenyewe kijana kitambi kile akaenda na kitumbo chake, haya ukasababisha mtu akaangua mpaka akatapika. Ili msikiti sio mingi matapishi huo. Haya sasa watu wacha kuswali kwa sababu yako wewe na hasira zako. Nitamuonesha ndani ya msikiti, nitamuonesha. Haya, nitamuonesha nini? Au yuhdith bi an yantaqidha wudhu'uhu, au kutanguka na udhu wake. Lianna man lam yakun ala wudhu'in la yakun musallia, kwa sababu yule ambaye asiyekuwa na udhu hawi ni mwenye kusali. Ndani nitakomeka hapa. Wiki ijayo inshallah tutaingia babu sifati salah, lango namna ya kusali. Wallahu ta'ala alam.